Baada tu ya msanii Bahati hivi majuzi kuweza kuzindua kampuni ya kwake ambayo pia tu aliweza kuilaunch hivi majuzi, baada tu ya kuweza kusema alikuwa tu na big thing ambayo pia alikuwa tu ameweza kuwatengea mashabiki zake pale katika mitandao za kijamii. Watu wengi tu zaidi walikuwa wanafikiria labda ni wedding ya kwake, lakini alikuja na something different zaidi, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kumcongratulate pale katika mitandao za kijamii kwa sababu tu ni baadhi ya wasanii hapa nchini Kenya ambao pia wako na akili zaidi ya kibiashara na pia tu wamefanya mziki ambao pia imeweza kuwaweka mahali ambapo pia wako wote wawili, lakini tu inaonekana tu Bahati baada tu ya kuweza kuzindua tu Bahati Bet ambao pia ni gambling company ambao pia alikuwa tu ameweza kusema kwamba amewekeza katika hiyo Bahati Bet 100 million, 120 million ili tu kuhakikisha kwamba inasonga mbele. Inasemekana kwamba KRA wameweza tu kuweza kumwambia Bahati aweze kulipa tax ya juu zaidi, kwa sababu inasemekana tu hapa nchini Kenya basi mtu akifungua gambling company ama company ya kuweza kucheza kamari basi anafaa alipe taxpayer ambao pia iko juu zaidi, kitu ambacho pia kiliweza kufanya SportPesa ikiweza kuondoka hapa nchini Kenya ikaweza kuelekea kule Tanzania, alafu mwisho wa siku tu ikaweza kurudi, na inaonekana tu the same thing serikali tu imeanza kufuata kwamba kampuni ya Bahati Bet baada tu ya kuweza kuislap ikiambiwa kwamba ikiwa inalipa 100 million kila mwaka, kitu ambacho pia Bahati tu ameweza kutoa official statement pale katika mitandao za kijamii akisema kwamba ni kitu ambacho pia kimeweza kumshangaza zaidi, akisema tu hapa nchini Kenya kijana akijaribu kufanya kitu, ajaribu kuweza kuajiri vijana wengine ama kuweza kujipatia kazi, serikali tu inaangalia jinsi ambavyo pia itaweza kumrudisha chini, akisema kwamba hiyo haitaweza kufanya aweze kurudi chini kabisa. Ni kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kumtetea Bahati pale katika social media baada tu msanii Bahati kuweza kutoa official statement kuhusiana tu na hiyo issue nzima ya serikali kuweza kumwambia aweze kulipa 100 million per year ili kuhakikisha tu ya kwamba company yake ya gambling inaendelea, na ni kitu ambacho pia tunafuatilia pale katika mitandao za kijamii kwa sababu ameweza kusema kwamba huenda tu akaweza kuweza kuchukua lawyer wa kwake, wakaweza kwenda kotini kuweza kujaribu kunegotiate na serikali, kuweza kuona jinsi ambavyo pia wataweza kusaidiana, kuangalia jinsi ambavyo pia wataweza kumtolea tax ambao pia wameweza kuweka katika new company ambao pia ameweza kufungua tu. Kumbuka katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe.
Baby wa Alafu huyu ni
Now mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.